Kuna vita imepiganwa kwa muda mfupi sana ya Israeli na Syria, lakini imeua watu wengi sana, zaidi ya watu 200 wameuawa kwenye hiyo vita. Hii vita sababu yake inachekesha sana, lakini kwa mtu ambaye anajua dhumuni la Israeli Mashariki ya Kati hawezi kushangaa, kwa sababu dhumuni kuu la Israeli Mashariki ya Kati ni kuwa kiranja mkuu wa Mashariki ya Kati. Maanake nini? Yaani Israeli awadhibiti Waarabu wote, akisema kitu wote wamsikilize. Sasa tangia zamani Waarabu wote wanalijua hilo swala. Sasa kuna Waarabu ambao wao wamekuwa wakipambana kutokuishi katika hicho kivuli kwamba Israeli ndio mkubwa. Mojawapo ni Syria. Huwa watu wanasema Iran sio Mwarabu, lakini mimi huwa napenda kusema Iran ni Mwarabu kwa sababu tayari ana itikadi za Kiarabu. Kwa sababu kwa Wairani, kwa mfano wanawake wa Irani huwa hawajihusishi na masuala ya kijeshi. Yaani masuala ya kijeshi kwa Irani ni ya wanaume tu. Na hizo ndo principles za Waislamu kwamba shughuli za kiuchumi ni za wanaume na kazi ya wanawake ni kuzaa na kujenga familia. Hizo ni tabia za Waarabu. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba Wairani ni Waajemi, lakini mimi napenda kusema ndo hao hao Waarabu. Kwa sababu ni sawa sana useme Wasomali sio Waafrika. Kwani Wasomali sio Waafrika? Si wako Afrika na ni Waafrika. Lakini hawana, it's like yani najaribu kutengeneza picha kwa nini watu wanasema eti Wairani sio Waarabu. Mimi nasemaga ni Waarabu. Sasa hii vita ni ya kuchekesha kwa sababu gani? Ugomvi wa kimakabila umegeuka kuwa ugomvi wa nchi na nchi. Mtu atashangaa kivipi? Ndani ya Syria kuna kabila linaitwa Druze, kama nimesema, kama nimetamka vizuri. Ili kabila lipo huku na huku, yani lipo Israel, lipo Syria, lipo hata na Lebanon. Kabila limetapakaa. Sasa ugomvi ulioanzia ndani ya Syria ulikuwa ni wa kimakabila, ambapo ni ili kabila la Druze na kabila lingine, lakini serikali ikaingilia kwenye huo ugomvi ili kutuliza. Sasa baada ya serikali kuingilia, ndiyo Israel sasa nayo ikaingilia. Kivipi? Nataka niongee kimfano ili mtu wa kawaida anielewe. Hapa Tanzania tuna kabila ambalo ni Wakuria. Hawa Wakuria wako na Kenya pia, lakini Wakuria base yao kubwa ipo Tanzania. Yaani tukitoa ile mipaka ya kikoloni, asilimia kubwa ya Wakuria iko Tanzania. Sasa ikatokea ugomvi ndani ya Kenya, Wakuria wa Kenya wakawa wanaonewa labda na kabila moja huko Kenya. Moja kwa moja Wakuria wa Kenya watakuja kuomba msaada kwa Wakuria wenzao wa Tanzania. Kwa hiyo Wakuria wa Tanzania wakatoka kwenda kuwasaidia Wakuria wa Kenya. Kumbuka Wakuria wetu wanahudumu katika idara ya usalama, yani jeshini. Kwa hiyo wana nguvu sana. Kwa hiyo wakaenda kuwasaidia wenzao wa Kenya. Kwa nini wanaonewa? Sasa ndicho kilichotokea kwenye ugomvi wa Syria, kwamba Druze wa Syria ambao wamedai wanaonewa na serikali wamekwenda kusaidiwa na Israeli, kwa sababu Druze wa Israeli wanahudumu katika idara ya jeshi. Yaani kama unavyoona hapa kwetu Wakuria wengi wanahudumu katika idara ya jeshi na Druze kule Israeli wanahudumu jeshini. Kwa hiyo Druze wa Kiisraeli wakawasha ndege yao wakaenda katikati ya Syria kwenye mji wa Damascus, katika makao makuu ya jeshi la Syria wakalipua. Sasa hiyo si vita kamili ya nchi na nchi? Yaani unapiga makao makuu ya jeshi la nchi nyingine kisa tu ugomvi wa kimakabila. Unajua Israeli, ndugu zangu, wenyewe mnaoiombea taifa la Israeli. Sasa mimi sijui maombi yenu huwa yanageuka kuwa laana, kwa sababu Israeli inawaza, yani sijui inawaza nini, kwa sababu ugomvi wa kimakabila, badala ya Israeli kuingia na kuifata serikali ya hii mpya ambayo imeingia madarakani na imewekwa na hawa akina Syria, akina Israeli na Marekani wake, kumwambia ndugu yangu, mbona unawatesa hawa ndugu zangu, kwani inakuwa shida gani? Yeye amewasha mandege, ameenda makao makuu ya, tena ni karibu na ikulu kabisa, amelipua. Ni hata sijui niongee kitu gani, lakini in short kilichotokea ni kwamba ni kitu kibaya sana. Lakini kwa mtu ambaye anajua tabia za Israeli kwamba lengo la Israeli baada ya kudondoka Bashar al-Assad, kwa sababu Bashar al-Assad hakuwa anaelewana na Israeli, na Bashar alikuwa amemkaribisha Iran, na Iran alikuwa anatumia Syria kama kituo chake cha kuipiga Israel. Kwa hiyo baada ya utawala wa Bashar kuondoka, ni kama vile sasa Israel inataka kutumia hawa kabila lao la Druze kuingia katika idara ya serikali ya Syria ili yani Israel ajihisi salama sana, kwa sababu Niliwapa ile brief kwamba baada ya Bashar kudondoka, Israel iliingia full ndani ya Syria na kuharibu haribu military setting yote ya Syria. Yaani Syria sasa hivi ni defenseless. Na hii taarifa niliwapa kabisa kwamba Syria sasa hivi ni defenseless. Yaani Israel aliharibu haribu military system yote. Kwa hiyo anachokifanya Israel ni kuhakikisha Mashariki ya Kati kunakuwa hakuna taifa lenye nguvu la kumchallenge yeye. Hicho ndicho kilicho kwenye kichwa cha Waisraeli wengi. Sasa ugomvi wa kimakabila Israel ana escalate inakuwa ni ugomvi wa nchi na nchi. Unakwenda kupiga makao makuu ya kijeshi ya nchi ya Syria, unataka nini? Maanake anataka Syria alipize. Syria hawezi kulipiza, Syria ndo anajijenga. Msikilize Netanyahu hapa anachokisema.
אחיי אזרחי ישראל הדרוזים, המצב בסווידא, המצב בדרום מערב סוריה, הוא חמור מאוד.
My brothers, the Druze citizens of Israel, the situation in Sweida, the situation in southwestern Syria, is very serious.
צה"ל פועל, חיל האוויר פועל, כוחות אחרים פועלים.
The IDF is operating, the Air Force is operating, other forces are operating.
אנחנו פועלים כדי להציל את אחינו הדרוזים וכדי לחסל את כנופיות המשטר.
We are acting to save our Druze brothers and to eliminate the regime's gangs.
ועכשיו יש לי בקשה אחת מכם. אתם אזרחי ישראל.
Umeona kauli za kishujaa za Netanyahu. Yaani Netanyahu anawaza vita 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 tu. Kwa hiyo huu ulikuwa ni ugomvi wa kimakabila. Druze ambao ndio wengi wako Israel na Syria wapo wengine. Kwa hiyo ukageuka kuwa ni ugomvi wa nchi na nchi. Ni ujinga uliopitiliza. Alafu unaniambia sijui hawa sijui Waarabu sijui Wazayuni wana akili. Yaani kuna vitu vingine tu tunajiuliza, ndo akili gani sasa hii? Tatizo la Israel anataka aitawale Mashariki ya Kati. Wasikilize hawa na hawa Druze kile wanachokisema.
We are the sons of the tribes. We are not bound by any order. This is a tribal issue. They attacked the women, they slaughtered the children and the elderly. We won't go back unless we take our rights. Blood for blood. Those who started are the aggressors. God is great.
Umeona? Kwa hiyo vita imeanza kimakabila, inaelekea kuwa nchi na nchi. Haya, Marekani amesema yeye ndo amesimamia mchakato wa amani. Kama kawaida, Trump lazima ajiokotee ujiko kwamba yeye ndio amesaidia amani kupatikana. Lakini tayari watu wameshakufa wengi tu. Kwa mchezo unaochezeka ni Netanyahu anataka watengeneze haya Madruze waitawale Syria ili Israel sasa iwe na amani, ndo akili yake. Matatizo ya Israel anayatekenya mwenyewe, anayachokoza mwenyewe, kwa sababu kiu ya Israel ni kuwa baba wa Mashariki ya Kati, kitu ambacho hakiwezekani. Nyewe wa Israel mko sijui milioni 10, sijui milioni 9, muitawale nchi kama Iran, muitawale nchi kama Syria likubwa hivyo. Mngekuwa mnawaheshimu ndugu zenu, Mashariki ya Kati kungekuwa na amani, na Mashariki ya Kati ingekuwa ni sehemu iliyoendelea kuliko sehemu yoyote duniani, maana kuna talent za ajabu Mashariki ya Kati. Hebu angalia kama wa Iran walivyobadilisha staili za mapambano duniani sasa hivi za kivita. Dunia inaelekea kwenye madrone na marobot katika masuala ya vita. Muasisi ni nani? Iran. Yaani Mashariki ya Kati wangekuwa wanaongea lugha moja, ingekuwa ni sehemu hatari kabisa duniani kwa maendeleo. Kwa hiyo ugomvi wa Syria na Israel umeanza kimakabila, umeelekea kwa nchi na nchi. Hao ndio Waarabu sijui wa Zayuni ambao tunaambiwa wana akili kuliko watu wengine. Nimeshawaambia duniani hamna mtu ambaye hana akili. Wanatuletea akili za kizombi zombi tu hao. Tanzania tuelimike, tusiwe kama hao wa Mashariki ya Kati. Ugomvi kidogo tu wameufanya wa nchi na nchi. Tuelimike, tusiwe wasomi.